Chonga mti wake mrefu sana ili amtundike nani? Mordekai. Ila cha kushangaza likatokea jambo. Sema likatokea jambo. Likatokea jambo. Sema imeandikwa, mliyakusudia mabaya, Bwana wangu akayageuza kuwa mema. Sasa ndo aliyotokea kwa nani? Kwa Naamani. Amepanga mabaya kwa Mordekai, baba akayageuza, akayageuza ule mti ule ule wa kumtundikia Mordekai akamtundikia Naamani. Umenielewa mwana wa Mungu eh? Akamtundikia nani? Naamani. Sasa yuko mtu ambaye amekuandalia mti wa kukutundika. Umeelewa eh? Amekuandalia nini? Mti katika utumishi wako huo huo. Katika utumishi unasema namtumikia Mungu, ila yuko ambaye amekuandalia nini? Mti. Mordekai alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa kabisa anamtumikia Mungu na alikuwa akiongea mambo yanatukia, lakini aliandaliwa mti. Umeelewa eh? Wa kumtundika. Inaweza kawa mti wako kwenye biashara, mti wako kwenye uchumi, mti wako kwa watoto, wameandaliwa ili watundikwe. Sasa wewe cha kufanya, imeandikwa hivi, alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Kama Mungu ndiye aliyeyageuza yale akamtundika Naamani, basi na wewe huyo Mungu aliye ndani yako ambaye ndiye wewe, unaweza ukayageuza ukamtundika yeye kwa jina la Yesu. Umenielewa mwana wa Mungu eh? Sasa nataka tuwaendee, tuwaendee, tuwakusanye, tuwakusanye. Cha kwanza tutawaendea, tutawakusanya, tutawapiga piga, tutawaponda ponda, alafu kisha tutawatundika kwa jina la Yesu. Majeshi, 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 sema katika jina la Yesu, ninawaendea adui zangu, nawaendea adui zangu, nao nitawapata, nao nitawapata. Sema katika jina la Yesu, ninawaendea adui zangu, ninawaendea adui zangu, nao nitawapata. Sema nitawapata, nitawapata katika njia yangu, ninawaendea adui zangu, adui walioshikilia uchumi wangu, walioshikilia fedha yangu, walioshikilia familia yangu, walioshikilia elimu yangu, walioshikilia masomo yangu, walioshikilia nyota yangu, walioshikilia kibali changu, ninawapata. Sema nawapata, hakuna cha kunizuia kuwapata. Sema nawapata kwa namna yoyote, ninawapata, nawakamata, ninawakamata kwa jina la Yesu, ninawakusanya kwa jina la Yesu, kwa idadi yao ninawakusanya, kwa sauti zao ninawakusanya. Sema katika jina la Yesu, nawavua mamlaka zao, navua sauti zao, navua vyeo vyao, nakamata majeshi yao, nafunga silaha zao, nafunga sauti zao, nafunga mamlaka zao. Sema nawafunga, sema nawafunga. Ewe mwanamke, ewe mwanaume, ewe kijana, ewe mkuu wa mkoa, ewe kiongozi uliyeandaliwa ili kunishikilia mimi, sema katika jina la Yesu ninakufunga. Sema ewe mwenye mamlaka, ewe mwenye mamlaka, nafunga makano yako, nafunga makano yako kwa damu ya Yesu, ninakufunga. Sema nakufunga, nakufunga kwa jina la Yesu, nakufunga kwa jina la Yesu, nafunga biashara yako, funga familia yako. Aya, mfunge sasa, mfunge. Rekapa eria mana mama mandorobo shaparama eria mana mama imo shata reka parama mandorobo shapa eria mana mama imo shata rekapa eria mana mama. Nakufunga, nakufunga wewe, nakufunga, nakufunga, nakufunga wewe, nakufunga shete ekapalama mandorobo shama. Kwenye njia yangu umeng'ang'ana sana, umeng'ang'ana kunizuia, hauchoki kurudi, hauchoki kunizuia. Eria mana mama, haurudi nyuma, unakuja tu, ninakufuata, ninakufuata sasa, nakufunga wewe, nakufunga kinywa chako. Imeandikwa, nimekupa wewe funguo za kuzimu na mauti, utakalolifunga wewe limefungwa na mbinguni, utakalolifungua wewe limefunguliwa na duniani. Nimekufunga wewe mwanamke, nimekufunga wewe mwanaume, nimekufunga kijana, nimekufunga mzee uliyeandaliwa kama mti wangu, uliyeandaliwa kama adui yangu, nimekufunga. Hutanizuia mimi ewe mwalimu mchawi, hutanizuia mimi ewe kuzimu mwanamke, kuzimu mwanaume, kuzimu kijana uliye angani katika nchi na makusanyiko ya maji, nimekufunga. Eria makapa imo shandrebe reka parama eria manamashima imo robo shama imerebe shaka parama imo robo shama imandara baraba ibo shata ikapalama nanama imo robo shata reka palama. Ninakukamata, ninakukamata, na kufunga, na kukamata, na kufunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa idadi yako, kwa idadi yako, majeshi yako, nguvu za familia, ukoo wa baba, ukoo wa mama, upande wa shangazi, upande wa mjomba, ninawafunga, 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 nawafunga nyie, nawafunga upande wa baba mandorobo shakata, upande wa mama nawafunga eria makapa iborobo shama imondorobo shakata.
Kapa heri ya mama imoroshata, ninawakamata na wakusanya. Sema katika jina la Yesu, ninawakusanya, ninawakusanya kutokea mashariki, kutokea magharibi, kutokea kusini, kutokea kaskazini. Sema nawakusanya, ninawakusanya, ninawakusanya kwa damu ya mwana kondoo. Sema nawakusanya, ninawakusanya. Anza kuwafunga, wafunge kwa jina la Yesu, wafunge, wafunge wanaozuia uchumi, wanaozuia huduma, wanaozuia elimu yako, wanaozuia kesho yako, wanaozuia elimu yako, wanaozuia biashara, wanaozuia familia, wanaozuia ndoa, kusanya hao, funga hao, funga hao. Heri ya makapa iborobo shama imondorobo shapa heri ya makapa imoshata heri ya mama imondorobo shama imandaraba iboshata heri ya makapa imondorobo shata. Ninawafunga vinywa, nawafunga akili, nawafunga moyo, funga ini, funga figo, funga hiyo sifanye kazi, funga, funga huyo shandokopo heri ya mama imondorobo shama, funga miguu yake, funga mikono, funga sauti yake, funga macho yake, funga masikio yake. Heri ya makapa imondorobo shata imondorobo shaparama imanushaka parama. Hiyo madhabahu inayompatia nguvu, hiyo madhabahu inayomwezesha, na kuja kwa damu ipitayo madhabahu yao, nafunga kwa jina Yesu, nafunga, nafunga kwa damu ya Yesu, nawafunga, ninawafunga. He eri ya makaparama mandorobo shata eri ya makaparama mandorobo shapa eri ya manama imondorobo sharama imondorobo shapa eri ya makaparama mandrebe shatata ikapalama nama imorobo shama Reka pasrama mendrebe shaka prama merebe shama imo shata eria mama mandrebe shaka prama imo ndrobo sapa imo robo shama. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninawapiga piga, ninawapiga piga, ninawapiga piga. Sema mimi ni silaha ya vita ya Bwana. Sema kwa mimi nitawapiga piga adui zangu. Sema nawapiga piga wanaonizuilia kwenye utumishi wangu, ninawapiga piga wanaonizuilia kwenye huduma yangu. Sema nawapiga piga, nawapiga piga, nawapiga piga wanaonizuilia.
Nawapiga piga, nawapiga piga kwa jina la Yesu.
Mendrebe shakapa imondrobo shama mandrebe shakapa mandrebe sapapa eria mama, ninawapiga, nawapiga, nawapiga wasiweze kusimama. Eria mama imondrobo shama shando kosapa.
Hebu sema katika jina la Yesu, jioni ya leo tena, fanya jambo jepesi kwangu, fanya jambo jema kwangu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu nifundishaye, uniongozaye katika njia yako, katika jina la Yesu. Niongoze tena kuyatenda yale mema katika jina la Yesu. Amen. Majeshi, majeshi, ubarikiwe kwa kuja na kwa kuomba. Sogea mbele sasa. Kitabu cha Mathayo sura ya 6. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari 24. Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Hebu tusome wote tena, tuanzie hapo. Hebu sema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Jana niliwaambia imeandikwa vitu vyote ni watumishi wake. Unapoanza kumtumikia Mungu, ili mali sikuendeshe, inabidi shida. Tusome sasa hapo. Moja anasemaje? Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Sasa iwe tofauti kwamba kuna mtu anaweza akawepo ila anafanya hospitali mbili. Yaani akimaliza leo kiwa shifti anafanya huku, baadaye akimaliza anafanya huku. Nilikuwa naongea na ndugu mmoja yuko Marekani. Yeye anawaambia hawaingii mkataba kama wanavyofanya huku. Kwamba huku mtu anataka kutumia masaa yote 12, anasema hiyo haiwi hivyo. Na wale yeye anaweza kaa anafanya kazi Mwanza, jioni yuko Dar es Salaam. Kwa sababu anasema wao wana hizi reli zinazoenda kwa umeme. Reli za mwendo kasi, hizi treni za mwendo kasi. Kwa hiyo yani ndani ya masaa machache tu yuko huko, akiamua yuko Dar, yuko wapi? Kwa sababu masali moja tu Yuko eneo la kazi hivyo. Umenielewa mwanangu? Kwa hiyo yeye anaweza akaajiriwa na watu 7. Kwa siku anafanya viwanda hata viwili au vitatu. Kwa akiamua yeye ni saa amejiajiri, ila anachagua mabwana. Kwa akienda na analipwa kwa siku hiyo hiyo. Haleluya. Ni dokta, yani ni daktari. Amen. Hebu punguzie na nini mwangu. Amen. Sasa hebu tuendelee. Anasemaje? Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Ehe. Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu. Kwenye hao wawili. Ndio maana mtu hawezi kuwa na wanaume wawili. Atamchukia huyu, baadaye atampenda huyu. Hapo vita inaanza. Si ndio? Si ni sawa ndugu zangu? Yaani ukiwa na mabwana wawili utamchukia huyu na kumpenda. Kwa hiyo kuna mmoja hatapata 100% za upendo. Amen. Ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na nini tena? Na mali. Sasa nataka niweke clear hapo. Unaona jana nilikuonesha Musa anasema hatuachi ng'ombe zetu. Musa anasema hatuachi nini? Kondoo zetu hatuziachi. Anasema tupe ruhusa, yani sisi tunaondoka na kondoo yetu na ng'ombe yetu. Tena akauza wa nini? Ndo dhabihu wale, ndo sadaka zetu. Kwa hiyo inaonekana wao ili wamtumikie Bwana, mali zao nao ni watumishi wa Mungu. Amen. Kwa hiyo maana nyingine, mali na Mungu ni mabwana. Lakini hapo kuna bwana mmoja anatakiwa muite mwingine bwana. Wako mabwana wangapi? Wawili. Bwana mmoja anaitwa Mungu, mwingine anaitwa mali. Kwa hiyo huyu mdogo mali anatakiwa mtumikie nani? Mungu. Akishindwa naye akijifanya bwana, achana naye. Ukiona mali ameanza kujifanya bwana, achana naye. Lakini nilikuwa najaribu kuonesha uwezi ukiwapa wote upendo kwamba umeanza kuipenda fedha, hutampenda Mungu. Amen. Kwa hiyo mpende Mungu, alafu vitu vingine vitapenda unachokipenda. Mpende Mungu, vitu vingine vitapenda unachokipenda. Haleluya. Huwa kuna wakati nawaza ukiona mtu amechelewa labda kuoa au kufanya nini, ni kwa sababu hata yule mchumba unayetaka ungemoa hapendi unachokipenda. Maana kama hapendi unachokipenda, mtagombana tu hapo mbele, sio mbali. Si umenielewa nangu? Ili maono yatimie, umpendeze Mungu, mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, nafsi yako yote. Kwa vyote hivi mpende Mungu. Ila kama moja iko huku, mtagombana na Mungu. Hebu sema sitaki kugombana na Mungu. Haya, tuendelee mstari unaofuatia. Tuendelee mstari unaofuatia 25. Kwa sababu hiyo sasa nawaambieni. Kwa sababu hiyo sasa nafanyaje? Nawaambieni kwamba msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maana je, maisha si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Haya maneno ingelikuwa ni Pastor Ayubu anayaongea, mngekuwa mnasema kwa baba tusifanye kazi baba. Kwa wewe unasema tusifanye, yangekuwa ni maneno yangu. Ila hili ni neno la Bwana kwa jina la Yesu.
Anasema hivi, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu. Hebu sema sitasumbukia maisha yangu. Maana yake kama hutayasumbukia, kuna mtu anatakiwa yasumbukie pembeni. Umenielewa nangu? Kuna mtu anatakiwa yasumbukie. Sasa kule kuwaza unajihangaisha sana. Si leo tule nini? Unashindwa kufanya vitu vya muhimu, na tule nini? Unawaza unywe nini? Mili yenu uvae nini? Maisha je? Mwambie mwenzako, maisha je si zaidi ya chakula? Maana yake kumbe mwanangu, hata siku moja ukisema leo sili, haufi, unaishi bado. Yaani siku ukisema bwana isiwe tabu. Kumbe hata ukiacha kula bado utaishi tu. Bado utafanyeje? Yesu aliacha kula siku 40 alikufa. Kwani wewe ni wa kwanza? Na wewe usiogope kufa. Ukiwa mtu anaogopa ogopa, anawaza cha kusumbukia. Hebu sema usiyasumbukie maisha yako. Kuna mtu aliyekupa hayo maisha anayasumbukia usiku na mchana harari. Yaani Mungu aliyetupa maisha haya, kwa sababu maisha ni zaidi ya chakula. Yeye ni kuonesha kwamba atakibarikia chakula chako. Kwa nini? Chakula ni kwa ajili ya maisha. Chakula ni kwa ajili ya maisha. Umenielewa? Sio kama mnanipata. Chakula ni kwa ajili ya nini? Ya maisha. Lakini yeye huyo atayabarikia maisha yako, yaani atabarikia chakula chako. Kwa maana yake ni kwamba usisumbuke sana namna ya kutafuta chakula. Muombe Mungu atakilete mwenyewe. Amen. Unajua, ngoja niwaambie jambo. Kati ya mambo yanayoturudisha nyuma karibu watu wengi, sisi wengi, ni tumeweka ubinadamu mbele. Umenielewa? Ule ubinadamu yani, itakuwaje? Uoga uoga, ule ubinadamu ndio unafanya umungu haufanyi kazi. Ila sisi tuna pande hizi mbili. Tuna upande wa umungu ndani yetu na tuna upande wa kimwili nje. Sawa nangwe? Tusiishie kwenye ile kukiri, Mungu anaishi ndani yako. Sasa huyo Mungu anaishi ndani yako, mbona hatujaona sasa afanye sasa, yani naye ashughulike tone. Waza Isaac, kama Mungu angekuwa anaishi ndani yako, mruhusu asome, itakuwaje? Yaani Mungu leo nataka haya masomo leo uyasome mwenyewe. Kaambia Mungu leo nataka hii biashara ufanye mwenyewe sasa. Wewe unakaa ndani yangu, fanya sasa. Umruhusu kwa sekunde uone yeye wateja angewatafutaje. Ila wewe sasa cha ajabu ni kwamba unakomaa kumzuia zuia, kumzuia zuia. Wewe unadhani ukikaa sokoni saa 1 mpaka saa 10 ndo wateja utawapata. Kumbe hata sio. Una uwezo wa kwenda dakika chache tu, unakaa masaa 3 biashara imeisha, ushauza tayari. Hapo umemruhusu Mungu. Kama hujamruhusu Mungu, aona bwana inabidi tukae mpaka jioni, na mvua inashuka hapo hapo inakuchapa hapo hapo na hajaja mtu sasa. Umeelewa sasa? Ila ni nini? Ule ubinadamu. Ukumbuke sisi tuna sura mbili. Tuna sura ya ubinadamu huu wa nje, lakini tuna sura ya umungu sasa. Sasa wengi wametumia tu sura ya ubinadamu. Ndio maana kupata kwetu kunakuwa issue sana. Hata kumtumikia Mungu inakuwa ngumu sana. Ila kama tungevaa ule utu wa ndani, yani fanya kitu najua kabisa si mimi hapa, sio mimi. Sasa wachawi wanarukaje sasa? Kwa sababu wote mnakuwa mmelala hapo hapo. Yeye anaendaje kuanga na huko akatoka na akarudi? Maana yake yeye anajua kabisa tuko wawili. Umenipata mwanangu? Anajua wako wangapi? Kuna ganda ile la nje ambayo anaweza wakaligeuza kuwa mbuyu, wanaweza kuligeuza kuwa mgomba, mkazika. Ila kuna yeye kama yeye sasa ndio anaweza akawa ndani ya kifua cha mtu amemkalia. Si umenielewa? Yaani ni ile mchawi unamfukuza yeye anakimbilia ndani ya mtu. Yaani Ndio ukaenda kutoa na ni pepo ndani ya mtu. Siku moja tulikuwa, nadhani niwahi kuambia hii story, tulikuwa Arusha kule. Sasa wakati tumemaliza mkutano, jamaa moja, mama moja alikuwa amekuja ametoka mji jirani, akaja pale. Mume wake amemleta yeye, mara ya kwanza alikuwa hapati mimba. Wakati wamemuombea yale mapema mapema yakaisha. Sasa mama mkwe mwenyewe sasa kamuingia. Yeye na kamuingia, ndo pepo lenyewe ndo likamuingia mama mkwe. Tuko pale tumeomba, tumeomba, tunamuuliza we nani? Anasema mi mama mkwe. Mama mkwe, umo kwenye mwili wa huyu mtu. Tukamwamuru sasa, we mama mkwe, haurudi kwenye mwili wako. Nataka ufe sasa hivi. Tunakuua. Bwana akagaragara, oh, mnaniua, mnaniua. Bwana kafa. Alivyoamka pale, simu inapigwa kwa mtoto wake sasa, ambaye ni mwanaume wa huyo. Inapigwa, jamani, mama amefariki sasa hivi. Anauliza alikuwa anaumwa, anasema alilala tu hakuamka. Kumbe wakati amelala ndo yuko huku kwa Kwa naona watu wako wawili. Yaani kwa hiyo siku hiyo hiyo msiba ukatangazwa. Lakini nachotaka kuoneshea watu anaweza watu wako wawili, kuna mtu wa ndani alafu na mtu. Maana yake mwanangu, unaweza ukawa uko hapa lakini wewe roho yako imeshaenda masafa kumleta mteja wa maana. Yaani ndio unazungumza naye, mtu anakuja sema nilikuja kutafuta tu wewe. Nini? Kumbe ulisafiri ukaenda. Ndio maana nakwambia hivi, huwezi kuwatumikia mabwana hao. Bwana wa kwanza anaitwa nani? Mali. Mwingine anaitwa Mungu. Kwa hiyo inabidi mmoja mtumikie mwenzie, mmoja mtumikie. Sasa tusome haya maneno sasa. 1 2 3. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu. Msisumbukie. Unajua wakati mimi nasoma haya maandiko mara ya kwanza ilikuwa ananichanganya, unajua. Msisumbukie. Msisumbukie. Hapa mjini ndo tabu nyingi zilizopo sasa. Yaani kama Mungu ungelijua watu wangekugeuzia ili andiko. Yaani wanatamani ligeuke hivi. Kwa sababu kila mtu yuko kwenye kusumbuka tu yani. Hebu narudia tena 1 2 3. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie nini maisha yenu. Mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maana je, maisha je si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Mwili zaidi ya nini? Kwamba kati ya mavazi na mwili chenye thamani ni kipi? Kati ya mavazi na mwili chenye thamani ni kipi? Na wakati mwili unategemea mavazi kuuvika. Ila kati ya mwili na vazi chenye thamani ni nini? Mwili. Kati ya chakula na maisha chenye thamani ni nini? Maisha. Kumbe ukikosa mavazi, nguo, sio kwamba umeukosa mwili. Mtu anasema, oh baba, mimi sikuwa na nguo za kubadilisha Jumapili kwenda. Unajua kabisa huyu anasumbukia nini? Maisha. Huyu anasumbukia mwili. Jamani, siku nilikosa nguo, kwa hiyo mi nguo zangu zote zamani sisi hao waliokuwa kwa zamani. Of course hata sisi wakati miaka hiyo unakuta familia haijiwezi, kwa hiyo unaenda shuleni hivyo hivyo peku. Sasa hivi mtoto umpeleka shule peku, hapekui, nakwambia anagoma. Nini? Sisi tulikuwa tunaona maisha ni zaidi ya mwili. Unachunga kabisa peku kabisa, yani. Uchunge ng'ombe polini kwa miba, inakuchoma unaichomoa tu unaendelea na kazi. Sasa hivi sasa ni kama hiyo mambo anaweza. Lakini usisumbukie nini mwanangu? Maisha yenu. Mvae nini wala mle nini. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Mstari wa 26 twende. Sika mnanielewa wanangu?
Mnanipata eh? Moja, mbili, ehe. Anashauri sasa, waangalieni ndege wa angani kwamba hawapandi wala hawavuni. Hawa ni ndege wa angani, hawana mashamba wanayolima, hawapandi na wala hatujawahi kuona wanavuna magunia yanaweka mahali, lakini wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Baba wa mbinguni anawalisha kina nani? Hao ndege wa angani. Sasa vipi kuhusu Isaki kabisa, wewe mwenye sura na mfano wa Mungu? Ila kuna mahali wanangu tunakosea, tukubaliane tu kwamba kuna mahali tunakosea, kuna mahali hatuko sawa kabisa. Yaani kuna mahali hatuko sawa. Waangalieni ndege wa angani kwamba hawapandi. Haya ni maneno ya Yesu. Bora yangekuwa ni ya Mathayo, tungesema Mathayo bwana wewe unasema tu kwa sababu ulikuwa mtoza ushuru na kusanya ushuru. Huyu ni Yesu mwenyewe. Sasa anaambieni, angalieni ndege wa angani kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je? Isaac, wewe sasa, je, wewe na hao ndege nani bora? Eti anasteria, wewe na hao ndege nani bora? Eh? Wewe na hao ndege, wao wanakula, wanalishwa. Nisikilize, kumbe kwa nini Mungu hatulishi? Ni kwa sababu pale kuna mabwana hao wawili. Ulimtumikia mali. Tulitumikia nini? Mali. Yaani tumeamua jasho lote litoke mwanangu, ni unatafuta kitoweo. Si umenielewa? Haya. Mwanangu, ukiwaona watu wako hapa, kuna aliyefunga biashara kaja. Jamani, ni kweli au si kweli? Yaani mtu maana amefunga biashara aende asikie neno la Mungu. Lakini kuna mwingine anasema wakati huo unaofunga, yeye anasema yani nasubiria tu, hafungi. Si umenielewa eh? Kisa nini? Ana mzigo. Okay. Utagundua kila kitu unachokipa ubora, unachokipa uthamani zaidi ndio kinachojaa moyo wako. Si umenisikia? Aro, mnanipata? Kwa mfano, kama huwezi kuacha vitu vyako wazi ukaamini vitakuwepo, basi unafunga kwa sababu ulichokifungia ndio cha ubora. Yaani wangapi wanalala nyumba zao ziko wazi? Na kwa nini mnafunga milango? Mkiwa kwa nini mnafunga milango? Kwa sababu mna maisha, yale maisha ni ya muhimu kuliko umefunga kwa sababu kuna kitu cha thamani. Umenielewa mwanangu? Ungeweza sisi tulikuwa tunachunga ng'ombe. Mkifika kama mmefika kundi mahali hapo watakapolala na ng'ombe, na nyewe mnatandika na mnakula usingizi vizuri. Labda ikatokea mvua ndio inanyesha, mnatengeneza kinani cha majani kama sisi tulikuwa tunaita tuviduku fulani hivi. Yaani mnachukua kimti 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 kimti, mkivifunga, kama mkipata majani sawa, mnayarundika, inakuwa kama mganda, alafu mnachili humo ndani hapo. Kwa sababu ya nini? Ya mvua. Ila mwanangu, maisha yanaendelea kama kawaida, mtu analala, mtu anafuraha. Si umenielewa sasa? Ile kusumbuka, yani sijala wala nini, ilikuwa haipo. Umeelewa mwanangu? Sasa kwa nini mpaka leo watu wanabidi warogane, wauane na nini? Kwa sababu ya mali. Kwa sababu ya nini? Haya, nitakuonesha kwa nini Biblia imetumia mali kama bwana. Mnakumbuka Yesu alipokuja duniani? Kwanza Yesu amezaliwa kwenye hali ya duni.
Amezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Wenzako anazaliwa kwenye hospitali kubwa kubwa, wewe unazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Wakati huo waliotoa taarifa, mwenzako ukizaliwa na posti mtandao na yeye waandishi wa habari walikuwa ni wale wachungaji wa ng'ombe. Sio, umeelewa? Wengine waliokuja kutoa taarifa wachawi. Yaani fikiria wachawi ndio wanasema bwana mtoto amezaliwa, wachawi. So ni sawa amezaliwa kwenye kakijiji kamejaa uchawi wa kutosha. Sio umezaliwa mjini. Yaani mwenzako amezaliwa kwenye kakijiji kenye wachawi wa kutosha. Wachawi ndio wamekuja kutoa taarifa, oya kuna aliyezaliwa. Na wakati anakuwa sasa, ameanza kukua, anatafuta sasa aanze kumtumikia Mungu. Akabatizwa, alipobatizwa kwenda nyikani, libwana mkubwa likamwijia sasa. Mwenye mali anakuja, anamwambia nisujudie. Akampandisha kwanza juu, akamuonesha, umeona ndege ile pale, magari yale pale, unaona dhahabu hizi hapa, unaona? Anambia fahari hii yote ni ya kwangu mimi, nisujudie. Kumbe kusujudu ni kutumika. Kusujudu ni fanyeje? Kusujudu ni kile unachokipa uthamani. Umenisikia wanangu? Sawa sawa eh? Yaani huwa naambiaga kwamba kitu ambacho umekitoa unakizidi uwezo. Hela ambayo umewahi kumtolea Mungu unaizidi na uwezo. Umenisikia? Hela ambayo hujawahi kumpa Mungu, hujawahi kumtolea Mungu, mimi nakwambia tukikupa sasa hivi utachanganyikiwa, utakusikia tu kale kachama kamelewa leo pombe na akajawahi kulewa. Au utasikia kametekwa na akajawahi hamna mtu alikuwa anawaza kukateka, ila tayari wamempa inamzidi uwezo. Utasikia ametekwa jamani. Vitu kama hivyo. Si kama umenipata mwanangu? Kwa hiyo unadhani kwa nini mali amekuwa kama bwana? Ni kwa sababu mali kama mali zinatolewa na nani? Shetani. Yaani shetani ndo ameweka nini? Ameweka mkono wake pale kwenye mali. Kwa hiyo maana nyingine, mtu anayetumikia mali amemtumikia shetani. Si umenipata? Yaani ukijirogwa tu mwanangu unatumikia mali. Kuna mtu haji ibada kwa sababu ya biashara. Mwingine haji ibada kwa sababu ya masomo. Mwingine haji ibada kwa sababu aliambiwa, alitangaziwa testi anayo testi Ijumaa. Mwingine aliambiwa tena jioni saa 12. Na akienda bado na anaferi hivyo hivyo. Yaani sio unaelewa? Ndio maana wenzako tulivyokuwa navyo hivyo hivyo, vyote tulivichukua hivyo hivyo, tunamtumikia Mungu na aferi mtu. Kwa nini? Tulivigeuza vitu vyote kuwa mtumishi wa Mungu. Geuza elimu yako iwe mtumishi wa Mungu. Geuza biashara yako iwe mtumishi wa Mungu. Kila kitu ukifanikiwa mwanangu hivyo, na unaanzaga taratibu. Yaani unaanza taratibu, taratibu. Niwaeleza wakati nilikuwa Dar es Salaam, mimi nilikuwa nafanya biashara. Sasa ikifika mida fulani, Waislamu wao ikifika majira fulani, uje una shida unataka kulia, wao wanafunga. Siku moja nimeenda kabisa na hela nimeishikilia Kariakoo pale. Namwambia nilikuwa natafuta nani wino wa printer. Na yeye ndo anao ananiuziaga kila siku. Imagine mimi ni mteja wake wa kila siku. Nimefika pale ndo anakaribia kufunga. Ni kitendo tu cha kuchukua unipe. Akasema nisubiri dakika 10 na ngapi, si 30. Ndugu wako serious kuliko maana yake alinipruvia kwamba haipendi pesa na anajua maduka yako mengi. Si umenielewa? Mkristo sasa angesema wewe ngoja kwanza hela kwanza bwana. Wenzako wanamwahi Mungu wao. Umenielewa wanangu? Na ndio maana hata ungekuwa na hela nyingi, hizo hela hazikuziki. Hela zifanyeje wanangu? Hazikuziki. Yaani pambana pambana, bado utazikwa na watu.
Watu ndio wataenda kuchimba kaburi tena bure, hawahitaji walipe na hela, bure tu. Sio, umenielewa? Ndio maana kumtumikia Mungu ni kutumikia watu. Umenisikia wanangu? Kutumikia mali ni kutumikia nani? Ibilisi. Sasa mwingine anaweza kusema, kwa hiyo babu unasemaje tusiwe na mali, tusiwe na nini? Mali inatakiwa uizidi uwezo. Umenisikia wanangu? Yaani biashara inatakiwa ifanyeje? Uizidi uwezo, isikuzidie uwezo. Hivi mwanangu, niweze nikuulize, biashara inaweza kukuzuia labda usimpeleke mtoto hospitali? Una mtoto wako sasa ni mgonjwa, inakuzuia kabisa usimpeleke hospitali? Kwa nimekomaa na biashara sasa, waacha tu afe huko huko. Inawezekana? Inawezekana? Si unaiacha unaenda kuokoa uhai wa mtu. Ndivyo ilivyo kwa Mungu sasa. Mungu ni zaidi ya mtoto wako. Yaani Mungu ni zaidi. Kama unavyoacha biashara ukaenda kumtibisha mtoto, na wewe ungekuwa unapenda maisha, jambo lolote linalomhusu Mungu weka pembeni, fanya hilo, alafu utabarikiwa. Umenielewa mwanangu? Sasa kwenye mambo ambayo mwanangu we jaribu kuanza, kila ukianza kuyafanya na kila unapoanza kumtumikia Mungu, shetani anakuwaga karibu kukujaribu. Yesu alipoazimu kumtumikia Mungu, Ibilisi akaja kumjaribu. Umenisikia wanangu? Kwa maana yake mjaribu tu atakuja utakapokuwa umeazimu kumtumikia Mungu, atakuja. Atafanyeje? Na ukumbuke si nimeambia tuna maisha mawili hapa. Hivi hiyo mwangi inatokea wapi? Nimeambia tuna maisha mawili, si ndio? Amen. Maisha tunayo mangapi? Mawili. Isha la kwanza ni la huu mwili, kuulisha huu mwili. Isha la pili ni la wewe mwenyewe sasa. Wewe ni roho. Sio, umenielewa sasa? Wewe ni nani? Ni roho. Sasa unapokuwa unamlisha huyu wa nje mwili, sikiliza sasa. Wa nje ni mwili, ila ndani yupo mwenye maisha. Ndio maana nasema jamani, je, maisha si bora kuliko chakula? Kama mnanipata? Maisha si bora kuliko chakula? Hebu badilisha Kiingereza uone. Lile neno maisha yenyewe inatumia neno life. Jesus is life. Life maana yake ni roho. Badilisha uangalie anasemaje? Huyu jamaa si anaelewa anachokifanya kweli? 25. Mstari wa 25. Angalia sasa. Therefore I tell you, do not worry about your life. Ile neno limetumika nini? Nini hapo? Hiyo Kiingereza kenyewe kinatumia neno life. Life. Yesu alisemaje? Neno life tukikifasiri kwa Kiswahili ni uzima. Kwa hiyo kama tungetumia lugha nzima kabisa nzuri, tungesema je, uzima si bora kuliko na nini? Kuliko chakula. Maana yake nisikilize, chakula utakula ila hakitoi uzima. Chakula utakula hakitoi nini? Ndiyo maana hata usipokula chakula sio kwamba uzima unaondoka, uzima upo pale pale. Tena Yesu aliongezea akisema, yeye aniaminie mimi, hata huu mwili unaotegemea chakula ukifa bado angali anaishi. Si umenielewa sasa? Maana yake nini? Unapanda kote, unapanda ukiwa hapa duniani. Ukiwa hapa unapanda hapa ukiwa duniani. Unaona leo mama, watu wanalipuuzia neno. Imeandikwa siku za mwisho zitakuja, ndio watu watagundua kwamba kuna kiu ya neno la Mungu na linatafutwa mahali halionekani. Si umenielewa eh?
Kwa nini sasa hivi si neno bado liko jingi? Kuna Isaac neno la Mungu, kuna Monica neno la Mungu, Pastor Mwemezi neno la Mungu. Nayo neno likavaa mwili likaishi kwetu, ndo tukawa sisi. Siku tukinyakuliwa, tukiondoka tu, watu wataanza kutafuta neno, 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 neno. Ndo kama yule tajiri, unashangaa mbona ameanza kuwa na kiu, hichi kiu kimetoka wapi? Mbona wote wako kuzimu. Ingawa ni kuzimu tu iliyotenganishwa. Wengine wako juu, hao wako chini. Wote ni kuzimu. Nyie hapa, wewe hapo natafuta. Akasikia kiu, anatafuta maji, mtu amchovye. Kwa nini? Neno ndio linalopoza hiyo kiu ya huko utakapotoka hapa. Si umenielewa sasa? Maana yake ikatokea mtu amefariki, amemaliza mwendo wake bwana, kafariki, na neno la Mungu hakuwa nalo, hakuwa na hii life, hakuwa na neno la Mungu. Kitakachotokea atakuwa na hiyo kiu mwanangu, yaani anatamani awekewe maji. Na sisi tutakuwa tuko juu. Unasema baba jamani, baba niweke maji. Anasema nilipokuwepo huko. Nasema mbona Pastor Mwemezi alikuwepo na mikesha yote, ulishindaje kuchoma? Wanangu, haya mambo tunayazungumza leo, ila baada ya muda waulize waliotangulia kufa alafu kafa kizembezembe, hana neno la Mungu lilojaa. Na neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Mahali wanapofundisha neno la Mungu, nenda ili ulisikie, liwe jingi moyoni mwako, baadaye upate maisha. Amen. Haleluya. Hivi mwanangu, mimi niwaambie jambo. Hata tungelikutana hapa niwaambie mtajenga majumba, hey, mtamiliki magari sawa. Hey, sawa. Baadaye atakufaidia nini sasa ukikosa huu uzima? Kwa sababu bwana mmoja mpumbavu alikusanya mali. Alipokusanya mali amejaza ghala lake, akasema sasa hapa naanza kula pensheni, nile kidogo kidogo. Bwana akamtokea ambia, mpumbavu wewe, ulitakiwa unapojaza ghala hili na hili la hukujaza. Umenielewa? Unajaza ghala moja tu. Yaani mtu haji Jumapili mpaka siku ya ibada, yuko kwenye biashara. Mtu haji ndugu yangu, ukiyasumbukia maisha utayapoteza. Ukiyasumbukia maisha utayapoteza. Sumbuka kumtafuta Mungu. Kuna kitu cha kukitafuta zaidi ya maisha. Umenielewa mwanangu? Sasa nitakuonesha kwa nini ile andiko haya, rudisha ile andiko sasa. Rudisha ile andiko nikuoneshe. Anasemaje? What? Anasemaje? Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body. Usisumbukie mwili. Sasa life is? Hapa anasemaje? Soma hapo. Is not life more important? Is not life. Life. Hili neno life ni uzima. Kwa maana roho ndiye atiaye nini? Roho ndiye atiaye nini? Bali mwili haufai. Kwa hata kama mwili ungeuvisha, upe mavazi, tia chakula, tia nini, akikosekana roho anayekutia uzima. Roho ndio anayetia uzima huo mwili, sio chakula chokula. Si umenielewa? Roho ndo anayetia nini? Mama, nikuulize, utakula chakula gani kizuie malaria kwenye mwili wako? Tuulizane sasa. Utakula chakula gani kwamba hii ni dawa ya malaria? Yaani ni kila leo pizza. Jamani, sitaenda hata choo. Utakula chakula gani? Lakini roho ndiye atiaye uzima. Sorry. Umenisikia mwanangu? Kila uzima mtu alionao ni kwa sababu ya nini? Ya roho. Kwa hiyo kama hutalijaza neno la Mungu ndani yako ukageuka kuwa roho wa Mungu, basi wewe haufai kitu hapa mjini. Mwambie mwenzako, kama huta roho wa Mungu huwezi kumtumikia Mungu. Mungu ni roho na anatafuta roho wa kumtumikia. Kwa maana yake zamani wana wa Israeli walifia jangwani kwa sababu torati kuishika ni roho.
Kwa hiyo ilitaka wawe roho ili waishike roho. Sio, umenielewa? Kwa akang'ang'ana torati eti mtu anamwambia usizini, usiibe, usifanye. Ukiwa kwenye mwili yote utayafanya, yote utayafanya mpaka tuwe katika roho. Si umenielewa? Hapa wote hapa unasema baba, mimi sijai kutukana, sijai. Roho akikutoka tu dakika chache, yaani wewe ni unatukana mtusi mmoja hajai kupatikana mjini. Wewe mwenyewe unaelewa, juzi juzi tu kabla hujaanza kushambulia yeye, ulikuwa unamtukana mtoto tusi hilo. Yaani mtoto shakula tusi moja bonge kali. Kumbe baada ya roho kuu nakuja, neno la Mungu linahubiriwa na nini? Unakumbuka hivi nimeanza kustarabika eh? Kumbe yeye unajua kabisa hapa mume wangu alikuwa hajaongea mara mbili, hapa nishampelekea chakula kubwa kuliko yenyewe. Ila sasa hivi kumbe nimeanza kustarabika. Roho ndiye atiaye uzima. Haleluya. Roho ndiye atiaye. Sasa hebu nataka tuendelee kusoma sasa. Kwa sababu hiyo nawaambia msisumbukie nini maisha yenu. Life. Kwa nini life sio ya kusumbukia? Kwa sababu anayeitoa yupo. Hakuna chakula kinaweza kukupa life. Anayeitoa yupo. Kwa maana mimi ndimi huo uzima. Mimi ndimi. Umenielewa mwanangu? Haya. Tuende mstari unaofuatia. Waangalieni ndege wa angani kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni walisha hao. Hao wanalishwa na nani? Baba wa mbinguni. Ndege wa angani wanalishwa na nani? Alafu nyie mkaenda kuomba mnasemaje? Baba yetu uliye mbinguni. Sasa kwa nini awe baba yenu na asiwalishe? Utagundua pale tulichanganya mabwana. Kwa maana hapana awezaye kumtumikia bwana wawili. Utampendeza mmoja, mwingine utamdharau. Sasa utajuaje saa ngapi nilimdharau Mungu? Ndio maana hata mwanangu, haya waza, kuna mwingine akipata fedha anasahau kuhusu Mungu kabisa. Jambo la kwanza alishaweka yani ashai budget hapa, nitanunua nyama hii hapa na kuhusu Mungu hana hata kamoja alikowekea. Bwana, mimi kwa Mungu hapa leo nataka niwatolee wanangu sadaka. Sio, umenielewa? Hapo tu kumbe wewe ulivyopata ulimdharau Mungu, vingine vyote umefanyaje? Tunamtumikia Mungu kwa mali zetu, kwa sababu mali zinatakiwa ziwe watumishi wa Mungu. Sio, umenielewa? Ukiona ni wewe tu unayetumika alafu mali yako haimtumikii Mungu, mwambie umeshaibiwa. Kwa sababu moyo, hazina yako itakapokuwepo na moyo wako unatakiwa uwe pale. Sasa unaweza kusema nampenda Mungu alafu pesa yako iko dispensary. Yaani inaendaga kwenye magonjwa kule dispensary. Pesa yako iko kwenye madeni huko, kuna mikono ya watu. Pesa yako iko, badilisha location. Ibadilishie mwanangu. Ipe kipaumbele mahali pa kwenda. Alafu taniambia. Umenielewa nangu? Sawa sawa eh? Haya, twende sasa. Twende sasa. Je, si bora sisi kuliko hao? Kati ya wewe na ndege hao, nani bora? Kati ya ndege na hao, nani bora? Sisi ni bora kuliko hao ndege. Sisi ni bora kuliko hao ndege. Na kumbe wao wanalishwa na nani? Na Baba. Na sisi ni baba yetu. Wanangu, kuna kitu na kitu tukibadilishe. Kuna kitu tunatakiwa tufanyeje? Tukibadilishe kwenye maisha. Kwa nini? Kule kuwaza kuutumikia mwili, mwili ni udongo. Umenisikia mwanangu? Unaanza haya, vaa nguo nzuri. Mnashindana kuvaa nguo nzuri mjini. Okay, ili nini? Haya, mimi nimekuja na kitenge kipya. Wenzako walishindana kwa Bwana. Yaani wanashindana kupanda kwa nani? Takuonesha Biblia sema wanawake wengi Walimtumikia Bwana kwa mali zao. Kumbe ushindani wao ni wengi. Kwa nini walikuwa wanashindana kwa Bwana? Umenisikia wanangu? Ukipanda kwa Mungu unavuna. Niwaoneshe mfano halisi kabisa. Lazaro alikuwa na dada zake. Dada mmoja anaitwa Martha, mwingine anaitwa Mariamu. Sasa siku hiyo Yesu ameenda tu, unajua Lazaro alikuwa ni rafiki yake nani? Yesu. Kwa hiyo siku hiyo Yesu amesema, Bwana, wacha nikamsalimie rafiki yangu. Alipofika dada akachungulia kwa nje akaona Lazaro amekuja na nani? Na Yesu. Martha sasa dada mkubwa akaona hapa, wacha niende jikoni nimwandalie chochote kitu. Jamani, ni vibaya au vizuri? Lakini ni cha mwili sasa. Kwa ameng'ang'ana walau apate hata tumayai. Kama Martha Kenya akataka hata kamsogezee frapeni karibu, kamsogezee nini? Kakaenda kakakaa chini kwenye miguu yake. Baadaye akakambia, wewe ndio umechagua fungu jema. Ingawa na lile ni fungu analifanya, ila hili ni jema zaidi. Kwa nini? Fungu jema lipi? Angalia. Fungu jema lipi? Moja, amekaa miguuni pa Yesu. Maana yake neno la Yesu, kumbuke Yesu alisema mimi maneno yangu ni uzima, ndo hii life. Kwa yeye alikuwa amechagua fungu la kupata life. Mwenzake yuko kwenye fungu la chakula, huyu yeye yuko kwenye fungu la life, la maisha. Anapata uzima. Nawaza, we Mariamu, Martha wewe warau unatoa vitu lakini nisikilize mwanangu, nisikilize. Maneno ya Mungu yakikaa ndani ya mtu ni ya muhimu kuliko vyakula na mavazi vinavyokaa ndani ya mwili. Kwa maana yake, angalia, chakula kinakaa ndani ya mwili, si ndio? Mavazi yanakaa juu ya mwili. Roho ambayo ni uzima unakaa ndani. Kwa hiyo kwenye hivyo vyote vinavyokaa ndani ya mwili, chenye umuhimu, value kubwa, chenye thamani kubwa ni roho akae humo. Hujanielewa? Maisha, life, uzima ni bora kuliko nini? Uzima si bora kuliko chakula. Maanake vyote vinakaa ndani ya mwili. Yaani mimi ni roho ila niko ndani ya mwili. Si umenielewa? Na chakula ni kila leo kinaingia ndani ya mwili. Haya mavazi ni kwa ajili ya mwili. Kwa sababu simfuniki roho hapa. Si umenielewa? Sasa kwenye hivyo vyote bora, yani mwenye uthamani mkubwa anayekaa ndani yao, yani tuseme mkubwa kuliko wote ni roho. Kwa hiyo maana yake nini? Hata ukila kidogo roho akaingia mwingi, wewe una faida nyingi. Hata ukiwa na kanguo kamoja kama kakanzu alikuanza nako Yesu, paka hako hako kakachana chana kamoja tu, miaka mitatu yuko na kakanzu kake. Akienda wakati, ndio maana hata faraga zake alipokuwa akienda anachukua muda kidogo, unaweza kukuta ameshakafua kamekauka, kakapana tabia zake. Sasa kuna faraga zingine alikuwa anawafukuza, wewe kaeni huko kwanza. Sio, umenielewa? Ana kamoja tu na kenyewe akakachana chana, yani vipande vipande. Unanielewa? Lakini kwa sababu we unajuaje, siku moja wanafunzi wakamwambia, basi mzee, leo tunataka leo twende kwako bwana, tukale tulale kwako. Akamwambia sikilizeni, si bora hata ndege Mungu ametengenezea viota. Akamwambia hata huko wana mapango, ila mwenzenu sina pango, popote ni kambi. Akamwambia kama mnaweza kukesha na mimi ni mlimani, twende baridi kama mtaliweza sawa. Si umenielewa sasa mwanangu? Kwa hiyo ile yote kwa inatuonyesha kwamba hasumbukii mwili. Hasumbukii nini? Kama tunavyosumbuka sisi. Basi wanangu, basi yani kama ni mwili tuwavike wale watoto watu wetu hivyo. Ila sio kuhusu wewe mwenyewe. Kwa sababu hapa anasema usisumbukie maisha yenu. Ukishajijua mimi sasa hivi sisumbukii maisha yangu. Sio, umenielewa? Mimi sisumbukii nini? Kuna jamaa mmoja alikuwa anamwambia, baba, sasa hizi wewe hutaki kuvaa vaa sana. Nikamwambia sasa, yani unajua kuna level unafika, nguo ni kitu ambacho tena unakiona kidogo tena, yani ambacho sio cha kuhangaika nacho sasa. Sio, umenielewa eh? Kuna saa inafika una... Amen. Sasa angalia, nataka tumalizie. Waangalieni ndege wa angani kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ni Baba yenu, yani anayewalisha ni Baba yenu, anayewalisha ni Baba yenu ambaye mkimuomba mkate hajai kuwapa jiwe, mkimuomba samaki hajai kuwapa nyoka. Ni Baba yenu. Hebu sema ni Baba yangu. Kumbe hapo umepata prayer point. Baba wa mbinguni unayewalisha ndege, mimi ni bora kuliko wao, katika jina la Yesu nilishe. Mungu akifungua mlango kukulisha, vyakula vitakuja, vya mwili vitakuja vyenyewe. Nisikilize sasa, tofauti ni hii, tofauti ni hii. Inasema kwa baba nitaacha kwenda sokoni. Sokoni utaenda, utatumia muda mrefu kama wanatumia wengine. Kwenye biashara utaenda, hutasumbuka kama unavyosumbuka wengine. Mimi nakumbuka Pastor Mwemezi, wanafunzi wakawa wananiuliza, ina maana wewe unasomaje sasa? Siku moja niko kwenye grupu langu la darasa, wanafunzi wanakejeli kwamba yani mimi nimefaulu zaidi kuliko wao, wakati yani kila siku nashinda kanisani, kila siku, yani wao walikuwa wanajikejeli wao darasani. Nini? Mimi namtumikia Mungu, nina Bwana wangu, sisumbuki kama wanavyosumbuka. Haya, mwenzako aweke miguu kwenye beseni mna maji humo ndani, na wewe uweke humo. Sababu umeweka hivi usisinzie, unaomba wala we nawe badilisha. Si umeelewa mwanangu? Kwa hiyo yako mambo ambayo usiyape kipaumbele sana. Mambo ya mwili usiyape kipaumbele ya kuendesha, badala yake yaendeshe wewe. Yaendeshe wewe. Unakuwa unaomba, Baba, katika jina la Yesu, kila biashara haitanizidia. Nakumbuka zamani Pastor Mwemezi tulikuwa na mama yetu wa kiroho, alikuwa anamwambia kuna baraka fulani ikiji na kuzidia uwezo. Kwa tukienda kuomba anatuambia omba hiyo baraka, hiyo baraka iwe ndani ya uwezo wako. Si umenielewa eh? Kuna baraka zingine zikija mwanangu ndio zinakutoa. Kwa mfano Sauli, ashukuru Mungu, asingelipewa ufalme, angeingia mbinguni kama watu wengine, asingekataliwa. Ila sasa kwanza sio yeye aliyependa kuwa nani? Mfalme wa Israeli. Alienda anatafuta kondoo baba yake, akakutana na baraka ya kuwa mfalme. Jamani, yeye ndiye aliyependa? Hapana. Lakini nini kinachoonekana? Ile baraka ikamzidia. Hajawahi kuona mang'ombe mengi vile, tena manono. Hajawahi kuona makondoo yaliyonona hivi. Sema sisi kila tukienda kutoa sadaka tunatoa vikondoo vya ovyo ovyo. Sasa kuna makondoo haya makubwa. Hajawahi kuwa ni baraka iliyomzidi uwezo. Badala yake akashindwa kumtii Mungu, Mungu akamkataa. Kwa hiyo ni vizuri sasa kumuomba Mungu. Yaani unapokuwa unaomba kabisa, unajua kabisa kuna jambo limeandikiwa, kuna baraka, mlango utafunguka. Mungu anapokulisha ile baraka inakuwa ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo mali atakayokupa Mungu iko kwenye uwezo wako na itawala. Umenielewa mwanangu? Hebu sema vitu vyote vimewekwa chini yangu. Chini yangu. Ili nini? Ni vitawale. Ndio maana unaona Mungu anamlazimishia Yesu kumtishia vitu vyote chini yake. Na Yesu naye analazimika tena sisi atutishie tena Chini yake, ili kama alivyofanikiwa na yeye, kwa sababu shetani alimletea mali. We waza, Yesu tu amezaliwa siku ya kwanza kakiwa katoto kadogo, mama wajusi wamekuja na dhahabu, wamekuja na manemane, wamekuja na uvumba. Unadhani issue ndogo? Hapo ni katoto kadogo akajajielewa, maana kana nyota ya kuvuta vingi, sio? Umenielewa? Sasa akiwa mkubwa vipi sasa? Maana yake kama hajajua kuvitawala vitu atajikuta amesujudia. Sasa angejikuta afanyeje? Anasujudia. Mwanangu, msujudu Mungu peke yake. Mali atasujudu chini yako kwa jina la Yesu. Hebu sema, mali nazitisha chini ya miguu yangu katika jina la Yesu. Yaani nilipokujaga ule mtindo wa nikishika hela, na kuna wakati nakujaga labda watu hawapo, mimi nazitandaza hapa madhabahuni, unakuwa unazikanyaga. Yaani unaiambia, kwa sababu kila niliwapo ufunuo wa kila pesa, si ndio? Kila pesa ina picha. Kuna moja ina tembo. Unajua maana ya tembo wewe? Kuna nyingine ina chui. Hizi hizi hela za Tanzania. Nyingine ina simba, 2000 yenu hiyo ina simba. Nyingine ina nyoka nyoka, ile 500 500 hapo juzi juzi wameiua, ilikuwa na nyoka. Kwa hiyo unaweka mfukoni, ile ulichokiweka mfukoni hujajua umeweka nini. Umenipata sasa mwanangu? Ndio maana ukitaka kuamua kifanye ya Mungu kinagoma chenyewe, sema kumbe ni mnyama anayeishi, mwana yeye anakataa. Wewe. Kisha nikamwona mnyama ametoka kwenye bahari, ana miguu ya chui, ana mikono gani tulikuwa nakusomea juzi? Kinywa ni simba. Ana nini tena? Anaonekana yeye ni chui, miguu dubu. Si mnanipata? Ndio maana ana pembe saba. Ndio hizi hizi hela zetu hizi, ukiangalia 10,000 ina mnyama na ana pembe. Ukiangalia hizi 1,000 ina mtu. Nyingine. Ndio maana ujifunze kwamba mahali anaposema mali na Mungu, mali umezungumza habari ya mnyama hapo, kuna mtu, ila akiwa chini yako utamwamuru njoo njoo, atakuja. Kama hujamtawala, ndugu zangu, atakutesa. Yeye ndiye atakaye kwambia haya, ili unipate sasa hivi kimbia Kabwe, ushinde mpaka jioni saa 12. Hebu sema katika jina la Yesu, naitishia mali chini ya miguu yangu katika jina la Yesu. Amen. Sasa imalizie mpaka mstari wa 30. Hebu twende sasa nikuoneshe hapo, kuna kitu nataka ukapate hapo. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Ni mtu yupi kwenu? Bwana, mimi sasa nataka mkono wangu mmoja niurefushe wala ufike pale kwa Regan. Ni yupi kwenu anaweza akarefusha mkono wake? Na hicho ndio kitu kidogo sana kwa Mungu. Umegundua nini mwanangu? Maana yake kuna uwezo mwingine tunauhitaji tofauti na huu wa kawaida wa kimwili. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Yupo? Hamna. Tumesha kujibu Bwana Yesu, hamna. Hebu wote sema hamna. Tuendelee, tumeshamjibu ni hamna. Na mavazi ya nini kuyasumbukia sasa? Kwa sababu angalia ule mkono sasa hivi mimi nimeenda kuchukua shati kwa sababu linatosha mkono wangu. Vipi Mungu akiliongeza mkono mmoja mwingine utapata hilo vazi? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Si umenielewa? Mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini. Rudia tusome pamoja. Fikirini maua ya shamba, maua ya shamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Maua yamekaa tu, hayafanyi kazi na hayafanyeje? Hayasokoti. Kuna kakitu. Twende mstari unaofuatia.
Nini unataka kutuambie kuhusu haya maua? Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani huyo tajiri mkubwa duniani, hata Sulemani katika fahari yake yote, yani kwenye mali zake zote, kwenye utajiri wake wote, hakuvikwa vizuri kama moja wa hayo maua. Yaani hilo ua lenyewe limekaa halilimi, ila lenyewe linastawi muda wote. Yaani na mfalme na akitengeneza nyumbani analiweka na yeye. Umeelewa kitu mwanangu? Je, wewe na hayo maua yupi bora? Kwa nini sisi tunakuwa bora? Kwa sababu sisi tuna life, uzima wa Mungu. Yenyewe hata uzima wa Mungu hayana, ila yanakula vya Mungu. Sisi uzima wa Mungu tunao kabisa. Sisi tunaweza tukamtunza Mungu ndani yetu. Badala yake ndio ile kitu mambo unakuwa na mwili umetunza vyakula vingi badala ya roho mwingi. Tumeshiba mandazi sana kuliko kumshiba Mungu. Simenielewa mwanangu? Simenielewa? Nakumbuka wakati tuko kwenye mfungo, mzee alikuwa anasema yaani kula tu kandazi kamoja na tumaji kidogo ili upate nguvu ya kusukuma. Ukishiba sana roho unambinya. Ila ni kweli. Hujaangalia ukishiba sana wanangu, hata kama ukaanza kuomba risasi kama nalitoboa kwanza. Ni ngumu kutoboa hata risasi moja. Umenielewa? Kwa nini roho anabinywa? Hebu sema katika jina la Yesu, na utiisha mwili na vitu vyake, tamaa zake mbaya, mawazo yake mabaya chini yangu katika jina la Yesu. Amen. Twende 30. 30. Sikiliza. Basi tusome hapo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni, Mungu anayavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kaburini. Yaani leo yapo, kesho yamenyauka. Sasa baadaye nitakuja kuwafundisha hii majani ya kondeni ni nini. Ila we chukua tu kama majani hivyo hivyo, lakini yana maana mbili. Kwamba leo yapo na kesho yamenyauka, yanatupwa kaburini. Je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Umegundua nini? Kinachotufanya tusumbukie ya mwili ni imani haba. Kinachotufanya tusumbukie nitavaa nini na kuwa na wasiwasi utavaa nini, ni imani haba. Lakini imani huja kwa neno la Bwana. Aliyesikia neno la Mungu jingi ana imani nyingi, ana imani kubwa. Aliyesikia kidogo imani yake ni ndogo. Na ndio maana Biblia inasema hivi, aliyesikia sana anapenda sana. Kwenye wale mabwana, sisi tuna mabwana wawili, kwamba utamchukia moja na utampenda mwingine. Sasa ukimsikia sana Mungu nampenda sana, kwa sababu aliyesikia sana anapenda mno, anapenda sana. Sio, umenielewa sasa? Kwa hiyo ukisikia kidogo tu neno la Mungu na Mungu unampenda kiwango kile kidogo. Ukiona kuna mahali mtu amesema kuna semina, kimbia akamsikilize Mungu, ndio utampenda sana. Hapa uliwahi kuolewa, hukuwahi kumpenda mwanaume aliyeongea na wewe akamwambia siku moja tu I love you, ukaenda ndoa hivyo hiyo. Aliongea mara kadhaa kadhaa, ndio maana kadhaa, bwana nakupenda sasa, mpaka namshenga yaani wa kumuongelea kwa niaba. Umenielewa sasa? Kwa hiyo utagundua kwamba ili mtu apende sana, sikia sana. Umenisikia wanangu? Mungu anapokuwa anazungumza sana, tukilisikia neno lake sana, sisi tunampenda sana. Maliza sasa nikuoneshe 31. Anarudia, yuko pale pale, msisumbuke, mwambie msisumbuke. Basi Mkisema tule nini, yaani usisumbuke, tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Mambo mangapi hayo? Matatu. Nini? Tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Haya ndo ukianza kusoma ile kozi gani ile wanamwambia ndo basic need of nini? A human life. Water, food na ndo haya hapa sasa. Kwa hiyo yale ambayo wanaita yani mahitaji muhimu ya mwanadamu, yani dunia inayoyaita mahitaji muhimu ya mwanadamu, Mungu anasema mimi sihitaji hivyo, sihitaji hivyo. Sihitaji hivyo. Kumbe yeye ni zaidi. Ni nini wanangu? Ni nini wanangu? Lakini mimi niwaambie jambo, ni kwa sababu hatujamjaribu Mungu. Kuna mahali hatujamjaribu Mungu. Tukiamua kumjaribu Mungu, mimi nawaambieni kuna mahali tutatoboa. Sasa mimi niliishi na mama Kotini, yule mama. Yule mama alikuwa anatufundisha kumtolea Mungu, kumjaribu Mungu bila kujua sisi. Kuna wakati kwa analeta, tumepata labda zile mabumu mabumu, zile hela. Sasa naambia wanangu, na shida moja mbili tatu. Nitawarudishia, naambia nitawarudishia, ila unaelewa akikwambia mama atakurudishia. Na kwa kweli anayachukua hayafanyii kazi zake mwenyewe. Yeye akiichukua kumbe kuna mtu anatakiwa amsaidie. Si umenielewa? Hatuzimpi kwamba tutakula kitimoto ndani ndani, hamna. Mnampa na yeye ndo amemtumikia Mungu. Lakini tumekuwa na sisi sehemu ya kumtumikia Mungu. Mwanangu nikwambie, unashangaa mnaishi maisha hujawahi kudaiwa, hujawahi kusikia mwenzako mimi ni wana nasoma ingawa sijui hata zile hela za ada zinatokea wapi. Kwa nini? Kuna mama mmoja ananisaidia kumtumikia Mungu yani. Yaani alikuwa kama mgongo wangu. Umenielewa wanangu? Kumbe kuna wakati unamtumikia Mungu pamoja na mtu. Yaani mnatumika pamoja na mtumishi. Amen. Haleluya. Pastor Mwemezi atakuwa mashahidi. Wakati tuko naye yule mama, yani ilikuwa ni mara chache sana afanye vitu vyake vinavyomhusu yeye. Kwa hiyo maisha yake mengi yalikuwa ni kwa ajili ya watu, yani kwa ajili ya watu. Nikagundua kumtumikia Mungu ni kutumikia watu. Alama ili ionekane mimi nimemtumikia Mungu, weka alama kwa watu. Weka alama. Ndio maana pale unaona anaendelea sema msijisumbukie nyie. Mbona unajitabikia wewe? Usitabikie maisha yako. Tabikia wengine. Umenisikia? Amen. Mungu wa mbinguni akubariki kama umenielewa. 31, rudia. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Mambo mangapi hayo? Mambo ambayo dunia inasumbukia. Haya mambo yote dunia inayasumbukia. Mwingine anakuambia anasoma ili apate cha kunywa, chakula. Nawe bado uko hapo. Yeye unasoma ili upate Isaac, bado uko hii level. Yeye unasoma ili upate cha kuweka mdomoni, cha kuvaa, cha kuvaa. Na hata wazazi walitusomesha, anasema ili mpate hivi vitu tu mule. Mimi mwanangu, Mungu ni zaidi kwa jina la Yesu. Kwa Bwana ni zaidi ya hayo. 32 sasa na 33 ndio nitamalizia hapo. Kwa maana hayo yote mataifa, dunia, yani mataifa sasa ndio yanayafundisha kwenye silabasi zenu za shuleni. Hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba hayo mnayahitaji. Kwa hayahitaji kuwa hitaji lenu. Kwa Mungu alishakuwa tayari hitaji. Utamkuta mama anaomba, baba, baba, naomba chakula, naomba maji, naomba nini.
Bwana, mbona tena Mungu alishalichukua tena hilo hitaji, alishakwambia hili lishajibiwa. Wewe omba mengine makubwa, hayo hata mataifa anayataka. Kwenu nyie alishajibiwa. Sasa sema yalishajibiwa, mbona kwangu hayapo? Huna imani sasa. Kwa sababu mkono wa kupokelea ni imani. Imani ndio mkono wa kupokelea majibu ya nani? Ya Baba. Vya mbinguni wanapokea. Ukiona hawa ndege wa angani wanapata ni kwa sababu wana imani. Tajuaje wana imani? Walitokea kwa neno la Mungu. Mungu akasema nchi na itoe mwenyewe, wakatoka. Ndege wa angani wote wakatokea. Kwa walitokea kwa neno la Mungu. Kwa kila baraka pia inayotokea na hao imani imo. Wanalisha kwa pumzi ya Mungu. Umenisikia sasa mwanangu? Sasa wewe Adamu ndugu yangu ndiye aliyeturostisha, na sisi tungekuwa hivyo hivyo pengine. Adamu aliturostisha, mwili ukapata nguvu. Ndio tunashindana naye kumzima mwili. Wenyewe wanataka kula, tunashindana naye kila saa. Ndio maana unaweza kuwa na imani leo, kesho inapungua. Kwa nini? Mwili unakuwa unazima ile imani. Ndio maana unaona si kila Ijumaa tunafanya mikesha ili kuutishia mwili utulie kabisa hapo hapo. Mimi nikwambie, ukikesha tu wiki moja ukaacha wiki mbili tatu, ushakufa tumboni. Unachezea mwili. Kwanza unavyopenda usingizi sasa. Kila ikifika Ijumaa utaona yaani unasinzia kama kiwango cha kufa. Ili tu baba nilipitiwa. Mwanangu, tunautishia kwa jina la Yesu. Mwili ni wa kuukabili kila siku. Kwa sababu ukifunga unanyong'onyea. Ukifungulia umemfungulia mbwa kazini tena. Kwa hiyo inabidi sasa unamfunga kamba taratibu taratibu, asijisahau kwamba wewe umenisikia mwanangu, asijisahau. Vinginevyo, kwani kilichokuwa kinafanya kina Petro na Yakobo na Yohana wameenda na Yesu kuomba, wao wanasinzia. Ni nini? Ni mwili. Ni mwili. Wako na Yesu kila siku, kila wao wa kwao. Yesu yeye kila siku alikuwa anaenda faraga, anaufungia kidogo wa kwake, anaufungia. Amen. Umenielewa mwanangu? Tusisumbukie ya mwili. Mwili ukikuendesha utataka sasa hivi ule nini? Utataka uvae nini? Utataka upige chini. Jaza imani. Umenisikia mwanangu? Ukijaza imani, yani utaanza kuwa na wasiwasi, hivi nitapata kweli? Wewe endelea, vitajileta vyenyewe. Umenisikia mwanangu? Hebu sema neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yangu katika jina la Yesu. Haya yote ambayo mataifa wanayatafuta kwa Baba yangu wa mbinguni yameshafanyika kuwa hitaji katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa najua hayo nayahitaji pia. Amen. Yaani haya hayahitaji mkumbushe Mungu. Hayahitaji yeye mwenyewe anajua hayo mataifa anayoyataka na wewe pia. Kwa mfano, ushawahi kuona mataifa anayetaka upako? Ushawahi mataifa anataka Roho Mtakatifu? Hayupo. Ndio maana Petro alishangaa sana alipomwona Kornelio ananena kwa lugha. Hichi sijai kukiona. Nini? Hakuna mataifa amewahi kutaka Roho Mtakatifu. Vya wachache, mwambie vya wachache. Wewe ukiwa unanena unasema sikiliza, si wanaongea manini, si manini. Ngazi kwanza wanajua wale walishachizika hawa. Sio, umeelewa? Kwa sababu anasema nikapokea uchizi. Sio uchizi. Roho Mtakatifu ni kwa wachache, mwambie ni kwa wachache. Ndio sisi, mwambie ndio sisi sasa. Kwa hiyo mataifa wanayataka hayo, wale nini, wavae nini na nini. 33 mstari wa mwisho tukamshukuru na Mungu. Bali utafuteni kwanza. Sasa kama una vitu vya kutafuta, kama una vitu vya kutafuta, ni hichi hapa. Aliyokuambia tafuta hela, nikamsemo tu kalikovuma, ila sio ka Biblia. Sio kanini? Nikamsemo kalikovuma, fanyaje? Tafuta hela. Hela huwa haitafutwi. Hela inategwa, mwambie hela inategwa. Hela huwa haitafutwi. Inategwa ili ije yenyewe.
Kwa mfano mama, ile biashara umeenda umeweka pale, ni sawa umeitegesha hela. Kwa hela inabidi unaipa na macho sasa. Ione mtego iji jiingize. Unaweza kumtafuta panya ukampata? Panya. Mimi nilimtafuta juzi hapa amenichenga mpaka nini. Ila kumbe panya anategwa tu na anajiingiza mwenyewe. Umeelewa mwanangu? Na hela ndio ilivyo. Hela haitafutwi, hela inafanyaje? Ila cha kutafuta ni hichi hapa. Bali utafuteni kwanza nini? Ufalme wake. Tunachokitafuta kwake ni nini? Ufalme wake. Na nini tena? Na haki yake. Na hayo yote mtazidishiwa. Mimi nilizani mtapewa. Ila hapa yeye amesema mtazidishiwa. Kilichozidishwa maana yake kipo tayari. Ndio maana mwambie unahitaji imani ukiona ambacho tayari mpaka sasa hivi kipo. Hivi mwanangu, ni nani ambaye amewahi kupata kitu na hakukitarajia? Yaani hakutarajia kama huyu mtu angeniletea hii hela. Upo? Upo? Na wewe? Basi kumbe wote mnatakiwa mzidishiwe, kwa sababu kama uliwahi kupata kitu ambacho hukukitarajia, nani alikiweka? Nani alikiweka? Nisaidie, nani alikiweka? Maana yake vipo, ila tuki-apply imani. Hivi mteule, nakumbuka kuna somo moja mzee aliwahi kufundisha inaitwa imani kama karama. Tamuomba aje afundishe siku moja. Imani kama karama. Ujue namna gani unaweza ukapandisha viwango vyako vya imani, upokee vitu vyako. Kwa sababu ukiona kila mtu apati, angalia Yesu yule mwanamke aliyepenya penya, wako wengi wanaomgusa, ila huyu sasa hivi amemgusa, anamwambia imani yako imekuponya. Mwingine alizamilia akaweka moyoni, akaamini moyoni mwake. Kumbe kila mahali penye imani pana majibu. Kila mahali penye imani pana nini? Tena sio majibu ya vitu vya rohoni. Vitu vya rohoni havihitaji imani kuvipata, vinahitaji tu kusikia. Ila vya mwili ndio vinavyohitaji imani. Na kumbuka maneno haya Mama Kotina alikuwa anayazungumza. Maneno manne. Asema utakatifu, imani, neno la Mungu, na kitu gani kingine? Utii. Haya mambo manne. Tuanze. Kwa nini unahitaji imani ikusaidie kuishi hapa duniani? Kwa sababu mbinguni hatutaishi kwa imani. Nisikilize, yaani kama hutakuwa na imani hapa mjini, mbinguni sa imani ya nini mbinguni? Ushafika tayari. Kwanza kule hamhitaji kura. Kule hata kuoa hamna je cha ndoa, hizo ndoa hamna. Hamna anayekudai kodi. Hamna hata. Kwa hiyo hahitaji imani, inahitaji hapa. Umenisikia wanangu? Halo? Kwa hiyo hapa unahitaji utii, umpendeze Mungu. Umenisikia? Utakatifu ndo ni vazi letu, yani utakatifu ndio vazi letu. Kwa hiyo hili vazi tutalivaa mpaka mbinguni kwa sababu ndio vazi la Mungu. Umenielewa? Na hili vazi tunalipata neno la Mungu linapoingia kwetu. Kwa kila mara unapoingiza neno la Mungu, ile vazi linazidi kuoshwa, kusafishwa. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo anasema wale walioyaosha mavazi yao kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda, kwa damu. Kwa kila mara unapojifunza neno la Mungu, likaingia ndani yako, umeosha vazi. Umenisikia mwanangu? Sawa sawa. Umenipata lakini? Kwa hiyo mwanangu, tumia imani uishi hapa mjini. Kwa hapa mjini panahitaji nini? Imani. Nadhani semina itakayofuatia, namuomba Pastor Mwemezi kama atapata nafasi, tutachambua kwa habari ya imani. Imani kama karama, imani mkono wa kupokelea. Umenisikia mwanangu?
Na unahitaji kuyasikia maneno tu yakupe unavyovitaka. Unakumbuka Petro analalamika, wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Yaani amepambana usiku kucha hajapata kazi. Hajapata kitoweo, anauza mmepata kitoweo hapa. Yaani tulienda samaki zote zitukimbia, yani tulichoka kwa hiyo. Na mitumbwi yao yote na nini walitegesha na mataa yote, kwa sababu kama taa zingelizima wangemwambia taa zilizima, tulikuwa taa zikazima. Taa zilikuwepo. Zilikuwa zinawaka, kila kitu kilikuwepo, lakini hawakupata. Ni kama ambavyo unaweza ukaenda usipate. Ila alipoenda mchana kweupe kinyume na utaratibu, lakini ameenda na neno la mtu sasa hivi anasema kwa neno lako naenda, kwa neno lako nategesha nyavu. Kumbe kila neno la Mungu ndani yake lina imani kwetu. Amen. Kwa unahitaji kulisikia neno, vitu vyako vitokee. Waza kama yule bwana aliyemwendea Yesu, anasema jamani, mtumwa wangu amekaribia kufa kabisa, kafa huko, yuko kazini, ikabidi apitilize. Kuna mtumishi mmoja anamsikia, kumbe ndo Bwana Yesu. Alipofika akamwambia Bwana, hata mimi sasa unaona nimevaa magwanda nina watumishi chini yangu, nikiwaambia enda huenda. Akamtazama akasema, sasa una imani? Kwa hiyo naamini kwamba kuna vitu hapa nikivituma sasa hivi vitamponya. Nini kinachotumwa? Anajua ulituma neno lake na waponya na maangamizo yao. Umenielewa? Kwa nielewa sasa hivi wewe ukisema tu neno sasa hivi, mimi naamini itakuwa hivyo hivyo. Akaambia basi ameshapona. Kweli ile tu kusema basi ashapona. Kwa hiyo hebu simama sasa. Mungu wa mbinguni mwanangu atupe nafasi tena. Atupe nafasi tena. Kwa hiyo tuna mabwana wawili ambao wanashindana wao kutumikiwa. Bwana mmoja anaitwa ni Mungu mwenyewe aliyetuumba, lakini mwingine ni mali. Tumeumbwa na Mungu maalum tumtumikie yeye, lakini huyu bwana mali sasa, yaani anajipenyeza penyeza tu, yaani anajiingiza ingiza. Wewe imagine anamfuata Yesu. Ibilisi akamwendea ili amjaribu Yesu. Wewe huyu unajua kabisa kwanza amezaliwa kwa Roho Mtakatifu, kazi yake aliyotumwa mwenyewe inajulikana. Unafikiri atakusikiliza, ila anang'ang'ana tu vile vile. Amezani ni Adamu yule wa kwanza alienda akamlagai ikawa vile vile. Hebu sema nakataa kulagaiwa kwa jina la Yesu. Nakataa uongo wa Ibilisi katika jina la Yesu kuniletea mali mbele yangu ili nianguke kwa mali katika jina la Yesu. Ewe mali, sitakuangukia kwa jina la Yesu. Badala yake utanisujudu mimi, utanisujudu mimi. Badala yake utanikimbilia mimi, utanitumikia mimi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaamuru kuanzia sasa, naamuru kuanzia sasa, mali nifuate, mali nikimbilie, kwa maana imeandikwa, nitakula hazina za gizani, hazina za gizani zile alizonazo Ibilisi, alizomwonyesha Yesu, alizomwonyesha Yesu juu ya kinara, akamwambia angalia fahari yote, imeandikwa nitakula hazina za gizani katika jina la Yesu. Hizo hazina naziambia, njoo mnifuate kwenye utumishi wangu, njoo mnifuate kwenye utumishi wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mahali nitakapowahitaji mtatokea kwa neno langu katika jina la Yesu. Kama vile fedha ilivyotoka baharini ndani ya samaki kwa neno la Yesu, na mimi kwa neno langu. Yesu ni mwana wa Mungu, vile vile alivyo ndivyo nilivyo mimi. Yeye ni mwana wa Mungu na amenipa sura yake, amenipa roho yake, na mimi ni mwana wa Mungu. Neno lake neno langu katika jina la Yesu. Na amuru kuanzia sasa, ewe bahari toa kwa ajili yangu, ewe nchi toa kwa ajili yangu, toa kwa ajili yangu, utanitumikia. Ewe nchi utanitumikia, ewe anga na upepo utanitumikia katika jina la Yesu. Na agiza kuanzia sasa, mazao ya nchi, pesa ya nchi inisikie mimi katika jina la Yesu. Anza kuiambia sasa, eria makapasata ekeposotototo eria makapala na iamuru fedha imasandakapa, na amuru mazao imasendekeperebe, na amuru biashara eria makapala mama, na amuru mifumo ya ulimwengu imasendekepe eria mashatatata. Sikia mwana wa Mungu, imasandolobo eria makapala mama emasandakapa eria makapa. Ni nani wewe? Imasandakapa ni mwana wa Mungu anazungumza.
Hata upepo na bahari vyamtii yeye. Imashandokopo riamakapa. Mtazamisha wengine ila sio mimi. Imashandokopo. Mtameza wengine ila sio mimi. Ramakapramama riamasotolobo riamakapramama riamashandakapa riamasapramama. Ewe joka uliyevaa fahari ya dunia, uliyevaa fahari ya fedha, uliyevaa shandolobo sotolobo riamakapramama, hutaniangusha kwa maana imejulikana Mafarisayo waliipenda fedha nao wakamdhihaki Bwana. Imashandakapa, kama vile Yuda mlivyomwangusha kwa vipande vya fedha ili aukane uzima, ili akane uzima, mimi nakataa. Imashandokopo eria masatatata eria mashandokopo eria masatatata imashandakapa, hutanitumia kama Yuda wako. Eria mashandapa eria masatata imasotototo imashandakapa imorobosotolobo eria mashana mama eria makapa baba eria makapa na wamiliki imashanda mama. Hey, ra, i, a, i, mo, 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 ria makapala mama, ekatatatata, ila mashanda kapa, na kumiliki ewe fedha, ewe fedha wa Tanzania, 10,000 ya Tanzania, na imiliki kwa jina la Yesu, ria makapala mama, 5,000 ya Tanzania, na imiliki kwa jina la Yesu, ria makapa, 1,000, 2,000 ya Tanzania, na imiliki kwa jina la Yesu, ria makapala mama, shandolo bosototo, ria makapala mama, ewe 500 ya Tanzania, na kumiliki, ewe 200 wa Tanzania, na kumiliki, ewe 100 wa Tanzania, na kumiliki, ewe 50 wa Tanzania, na kumiliki, ria makapa, fedha na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana. Shando koposototo, ria makapa, ria masapa, aliyeungwa na Bwana roho moja naye. Imasanda kapa, Bwana wako nazungumza. Imasanda tata, umemiliki wewe fedha, ria makapa, umemiliki wewe mali, imasandokoto, umemilikiwa wewe sharaba ramamama, imorobosotolobo, ria makapa mama yandolobosototo ria mashandapa yatakapasata ria makapa. Hebu sema katika jina la Yesu, naitisha fedha chini ya miguu yangu, natisha mali chini ya miguu yangu, natisha vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote chini ya miguu yangu katika jina la Yesu. Nakataa sasa kusumbukia maisha, ninakataa kuyasumbukia, ninakataa kusumbukia nile nini, ninakataa, nakataa mimi, nakataa mimi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ria makapa, nakataa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ria makapa, sitapungukiwa na vinywaji. Makapa mama, sitapungukiwa na vyakula. Mashandakapa, ria masotorobo, ria masapa, sitapungukiwa na mavazi. Imashanda tatata. Hey, rakapa ria masapra mama ria makapa, ninautafuta sasa ufalme wake. Mashandakapa, na upokea ufalme wake, napokea ufalme wake, napokea ufalme wake katika jina la Yesu. Rama imorobosotorobo ria makapa baba ria mashamana mama ria masapra baba ria mashandakapa mama ria makapa, ingia kwenye ufalme wake mwanangu. Shando sototo, najiingiza kwa nguvu tangu siku za Yohana Mbatizaji ria makapa mama hata sasa ria makapa, wao wapatao ufalme huingia kwa nguvu. Imashandakapa, najiingiza kwenye ufalme wake. Ria mashatatata ria makapa erata sotototo erapatatatata eratakapara mama ishapara mama ria masapara mama ria makapara mama ria masapara mama ria makapara mama shandolobo sotolobo ria makapa. Ewe joka uliyevaa kumfuniko ria masapa, umevaa mnyama simba, umevaa mnyama chui, umevaa tembo, umevaa sura ria makapa, unakuja kwa sura ya fedha era masapara mama ria masapa, na kuweka chini yangu, chini yangu, chini yangu, chini yangu era masapara mama ria makapa, kwa maana viumbe vyote vi watumishi wake era masapara mama yandolobo sotolobo shada pala baba ria masotolobo landa marababa sapara mama. Hey. Kwa damu itutakasayo ya kondoo, kuoshwa kwa damu. Hebu shika dhabihu yako sasa, tumtolee Bwana Yesu. Manda marabalaba sipili ria maana ukiwa unanena kwa nguvu hivyo, shika dhabihu yako. Imarabalaba sapara balaba Dekapasapa, mwambie Bwana rata kapasata tata ria makapaso tototo ria.
Makapaiambia kabisa, ewe fedha, fedha wa Tanzania, pesa wa Tanzania, wewe hutaniweza. Hey, shadakapata heria maseke perebere sepere lekata paramasa.